Cari fratelli e sorelle, buongiorno. In queste catechesi sul discernimento, dopo la preghiera, un elemento, e la conoscenza di sé, un altro elemento, sia pregare e conoscere se stesso, oggi vorrei parlare sul desiderio.
Baba Mtakatifu Francisko katika mzunguko wa katekesi kuhusu utambuzi baada ya kutafakari sala na kujijua binafsi, Jumatano tarehe 12 Oktoba 2022 katika uwanja wa Mtakatifu Petro kwa mahujaji na waamini waliofika, amependa kuzungumza juu ya kiungo kingine cha lazima, hasa juu ya tamaa nzuri. Kiukweli, utambuzi ni aina ya utafiti, na daima utafiti hutokana na kitu ambacho hatuna, lakini ambacho kwa njia fulani tunajua na tuna ustadi. Ujuzi huu ni wa aina gani? Walimu wa kiroho wanaonyesha kwa neno tamaa ambalo kwa msingi wake ni hamu ya utimilifu, lakini ambayo kamwe haipati utimilifu kamili hadi inakuwa ishara ya uwepo wa Mungu ndani yetu. Tamaa siyo hamu ya wakati huo, hapana. Neno la Kiitaliano linatokana na neno la Kilatini zuri sana. Hili linashangaza, yaani desidus, kwa maana halisi ya ukosefu wa nyota. Tamaa ni ukosefu wa nyota, ukosefu wa hatua ya kumbukumbu inayoongoza njia ya uzima. Inaibua mateso, kukosekana na wakati huo huo mvuto wa kufikia mema ambayo hatuna. Tamaa nzuri basi ni dira ya kuelewa nilipo na ninakwenda wapi. Hakika ni dira ya kuelewa ikiwa bado au ninakwenda. Mtu ambaye hatamani kamwe ni mtu aliyesimama, labda ni mgonjwa na karibu ya kufa. Je, inawezekanaje kuitambua? Baba Mtakatifu amesema, basi tufikirie tamaa ya dhati ambayo inajua jinsi ya kugusa kwa undani kamba za utu wetu, kwa sababu hiyo haizimiki mbele ya shida au vikwazo. Ni kama vile wakati tuna kiu, kwa sababu ikiwa hatupati kinywaji hatukati tamaa. Badala yake utafutaji unakuwa wa zaidi na zaidi katika mawazo yetu na matendo yetu, mpaka tunakuwa tayari kutoa sadaka yoyote ili kuweza kutuliza. Vikwazo na kushindwa havizuii tamaa nzuri, hapana. Kinyume chake hufanya iwe hai zaidi ndani yetu. Tofauti na shauku au hisia za wakati huo, tamaa nzuri hudumu kwa muda, hata kwa muda mrefu, na huwa na tabia ya kujikamilisha. Ikiwa kwa mfano kijana anataka kuwa daktari, atalazimika kufanya kozi ya masomo na kazi ambayo itachukua miaka michache ya maisha yake. Hivyo atalazimika kuweka mipaka, yaani kusema hapana, hakuna kufanya mchezo, kwani awali ya yote kwa kozi nyingine za masomo, lakini pia kwa burudani na vikengeushi vinavyowezekana, hasa wakati wa masomo mazito zaidi. Hata hivyo, tamaa nzuri ya kutoa mwelekeo wa maisha yake na kufikia lengo hilo hili kuwa daktari kwa mfano, inamruhusu kushinda matatizo haya. Tamaa nzuri inakufanya uwe na nguvu, inakufanya uwe na ujasiri daima, inakufanya uendelee kwa sababu unataka kufikia lengo hilo. Ninatamani hilo. Kwa hakika thamani inakuwa nzuri na kupatikana kwa urahisi zaidi inapovutia. Kama mtu fulani alivyosema, zaidi ya kuwa wema ni muhimu kuwa na tamaa nzuri ya kuwa hivyo. Kuwa mwema kunavutia na sote tunataka kuwa wema, lakini je, tuna shauku ya kuwa wema? Baba Mtakatifu amesema inashangaza kwamba Yesu kabla ya kutenda muujiza mara nyingi anauliza mtu kuhusu hamu yake. Je, unataka kuponywa? Na wakati mwingine swali hili linaonekana kuwa lisilofaa kwa sababu inaonyesha wazi kwamba yeye ni mgonjwa. Kwa mfano, alipokutana na mtu aliyepooza kwenye bwawa la Bethesda ambaye alikuwa huko kwa miaka mingi na hakuweza kuwa na wakati mwafaka wa kuingia majini, Yesu alimuuliza, je, wataka kuwa mzima? Ni kwa nini? Kiukweli majibu aliyepooza yanaonyesha mfululizo wa upinzani wa ajabu kwa uponyaji ambao haukutazama yeye peke yake. Swali la Yesu lilikuwa mwaliko wa kufafanua moyo wake, kupokea hatua iliyo bora inayowezekana, ili asijifikirie tena na juu ya maisha yake kama mwenye kupooza akibebwa na wengine. Badala yake, mwanaume aliyekuwa kitandani hakuonekana kushawishika hivyo. Katika mazungumzo na Bwana, Papa ameongeza, tunajifunza kuelewa kile tunachotaka juu ya ukweli wa maisha yetu. Mlemavu huyo ni mfano wa kawaida wa watu. Kwa mfano, wengine wanasema ndiyo ninataka, lakini sitaki, sifanyi chochote. Kutaka kufanya kunakuwa kama udanganyifu na uchukuliwi hatua yoyote. Wapo wale watu ambao wanaonyesha wanataka na wakati huo huo hawataki. Hii ni mbaya kwa sababu huyo alikuwa mgonjwa kwa miaka 38, lakini kila wakati alikuwa analalamika. Katika maneno yake amesema, unajua Bwana kwamba maji yanapoanza kusonga na wakati wa muujiza, mtu mwenye nguvu kuliko mimi anaingia na mimi nimekwisha chelewa. Analalamika na kulia. Kwa maana hiyo, Papa ametoa angalisho Kuweni waangalifu, kwani malalamiko ni sumu, sumu ya roho, sumu ya maisha, kwa sababu hayakufanyi utamani kuendelea mbele. Kwa kukazia zaidi, ametoa onyo dhidi ya malalamiko kwamba wanapolalamika katika familia, wanandoa wanalalamika wao kwa wao, watoto, baba au mapade kwa maaskofu au maaskofu juu ya mambo mengine mengi. Haipaswi kufanywa hivyo, kwa sababu mkijua mnalalamika lazima muwe waangalifu, kwa sababu ni kama dhambi, na hiyo hairuhusu hamu ya kukua. Mara nyingi ni tamaa nzuri ambayo hufanya tofauti kati ya mpango uliofanikiwa, thabiti na wa kudumu, na matamanio elfu na nia nyingi nzuri ambazo kama wasemavyo kuzimu zimejengwa, yaani ile ndiyo ningependa, lakini hufanyi chochote. Enzi tunayoishi inaonekana kupendelea uhuru wa kuchagua, lakini wakati huo huo inadhoofisha tamaa. Wewe unataka kujiridhisha kila wakati na mara nyingi unaishia katika shauku za wakati huu tu. Kwa maana hiyo, lazima tuwe waangalifu ili tusiharibu tamaa nzuri. Tumeshambuliwa na mapendekezo elfu na mipango, uwezekano ambao unahatarisha kutuvuruga na hauturuhusu kutathimini kwa utulivu kile tunachotaka. Mara nyingi tunakutana na watu, kwa mfano, tufikirie vijana wakiwa na simu zao za mkononi, wanaonekana wanatafuta, lakini je, wewe unasimama kufikiri? Hapana. Inatokea kila wakati kuelekea mwingine. Tamaa nzuri haiwezi kukua hivyo, kwa sababu wanaishi kipindi cha wakati huo tu na tamanio halikui. Watu wengi wanateseka kwa sababu hawajui wanataka nini katika maisha yao. Labda hawakuwahi kuwasiliana na tamaa yao ya kina na hawakuijua kamwe. Ukiuliza, je, unataka nini katika maisha yako? Utajibiwa sijui. Kwa hiyo ni hatari ya kupitia maisha ya mtu kati ya majaribio na manufaa ya aina mbalimbali bila kufikia mahali popote na kupoteza fursa za thamani. Kwa hivyo baadhi ya mabadiliko, ingawa yamekusudiwa kinadharia, fursa zinapotokea hazitekelezwi kamwe. Hakuna shauku kubwa ya kupeleka jambo mbele. Ikiwa Bwana angetuuliza leo hii, kwa mfano, kwa yeyote kati yetu, kama swali aliyomuuliza kipofu huko Yeriko, unataka nikufanyie nini? Au mnataka niwafanyie nini? Je, tungejibu nini? Papa Francisko amewauliza umati na kuendelea, pengine hatimaye tunaweza kumwomba atusaidie kujua tamaa kubwa kwake ambayo Mungu mwenyewe ameiweka moyoni mwetu na kusema kwamba Bwana, ninaomba nijue matamanio yangu, niwe mwanamke, mwanaume na matamanio makubwa. Bwana labda atatupatia nguvu ya kufanya hivyo. Ni neema kubwa sana kwa msingi wa wengine wote, ili kuruhusu Bwana, kama ilivyo katika Injili, kufanya muujiza kwa ajili yetu. Tumwombe Bwana atupatie matamanio na kuyafanya kukua, kwa sababu yeye pia ana tamanio kubwa kwa ajili yetu, kutufanya kuwa washiriki wa utimilifu wake wa maisha.
In questi giorni il mio cuore è sempre rivolto al popolo ucraino, specialmente agli abitanti delle località sulle quali si sono accaniti i bombardamenti.
Mara baada ya katekesi yake Papa Francisko Jumatano tarehe 12 Oktoba, kwa waamini na mahujaji wengi waliofika katika uwanja wa Mtakatifu Petro Vatikani, amezindua kwa upya wito kwa ajili ya kusitisha mapigano yanayoendelea barani Ulaya Mashariki. Akianza, Baba Mtakatifu amesema, siku hizi moyo wangu daima umegeukia kwa watu wa Ukraine, hasa kwa wakazi wa maeneo ambayo mabomu yamekuwa yakiendelea. Ninabeba maumivu yao ndani ya moyo wangu, na kwa maombezi ya Mama Mtakatifu wa Mungu ninawasilisha kwa sala kwa Bwana. Daima husikiliza kilio cha maskini wanaomwomba. Roho wake abadilishe mioyo ya wale walio na hatima ya vita mikononi mwao, ili kimbunga cha vurugu kikome, ili kuishi pamoja kwa amani katika haki, ili kuweza kujengwa upya.
E Bwana, usikie kilio